Wanatushambulia hatuyaoni tu na hatujui idadi. Maandiko yanasema walikuwa ni wafalme watano walioungana, wamekuja kushambulia, wakakutana na Lutu mtoto wa ndugu yake nani? Ibrahim. Waliua wengi, waliteka vitu vingi, lakini kuna mmoja aliponyoka. Nataka niseme kwamba hata kama wako maadui hatuwaoni na hatuwajui, hatujui wanatokea mbele wala nyuma, hatujui wanatokea magharibi au mashariki au kaskazini na kusini, kivyovyote vile tutaponyoka. Nasema kivyovyote vile tutaponyoka, kivyovyote vile utaponyoka. Kama wanashambulia biashara yako, biashara yako itaponyoka. Kama wanashambulia ndoa yako, ndoa yako itaponyoka. Kama wanashambulia hatima yako, hatima yako itaponyoka. Haleluya! Kijana huyu aliponyoka, akakajamaka na jina lake alifahamika, lakini wanasema akafanya na mtu mmoja, si wawili. Miongoni mwa watakaoponyoka na mimi nitaponyoka. Mwambie jirani yako, miongoni mwa watakaoponyoka na mimi nitaponyoka. Mwambie miongoni mwa biashara itakayoponyoka ya kwangu itaponyoka. Amen. Si kuna watu walioponyoka na corona, na wengine corona ilifanya nini? Iliwafagia. Kuna biashara nyingi imezama kwenye mashimo ya lami, lakini biashara yako itaponyoka. Kuna wanaume wengi wamezama kwenye mashimo ya lami ya nyumba ndogo, lakini wa kwako anaponyoka. Wewe hujui yale mashimo ya lami. Tukianza kuambia mashimo ya lami, unafikiri ni mashimo tu ya lami haya? Nyumba ndogo ni shimo ya lami. Wewe ukiweka mguu kwenye lami unatoka kirahisi. Lami si unajua namna inakuwa. Shukuru Mungu. Hallelujah. Acha tuendelee.